Mtoto wangu, babako sio mtu wa hivi, sio mtu wa kuniumiza.
Wife, kwa nini unazungumza na tumbo hali ya kuwa mume wako niko hapo? Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye simu yako?
Ni nini hiki Baba Karobo? Baby, tell me, what is this?
Hii picha vipi? Na huyu dada ni nani? Na mbona sijawahi kupiga picha ya namna hii mimi? Mbona sinaga tabia ya kupiga na wadada picha? Hii imewezekanaje hii?
Baba Karobo, naomba usiniulize hayo maswali. Ninachotaka kujua ni kwa nini uko na mwanamke mwingine tena kwa ukaribu huo. Ina maana kwamba una mwanamke mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni nani kwako? Nimekubeba hapa, nimebeba kiumbe chako. Huyu ni mtoto wako, halafu unanifanyia hivi.
Nakupenda Fasheni.
Sikupendi Nasra.
Fasheni, kwa hiyo unakubali mimi kila siku niwe natoa machozi yangu kwa sababu ya penzi lako, si ndio? Kumbuka, nilikuwa malaya, lakini niliacha yale yote ili niwe yule mwanamke unayehitaji kuwa naye, au niwe yule mwanamke anayefaa kuigwa katika jamii. Ila kubadilika kwangu imekuwa mateso kwangu. Kila kitu ninachokifanya mbele yako wewe unaona hakifai. Hebu niambie basi nifanye nini mume wangu ili unielewe?
Malaya ni malaya tu Nasra. Na tabia ya mtu ni kama ngozi ya mwili, hauwezi ukaibadili Nasra. Wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Yaani unajificha kwenye kivuli cha wema, kumbe ni msaliti mkubwa. Sikia nikwambie, hauna jipya, yani hauna cha kujitetea na hauna cha kuniambia mimi nikakuelewa. Ninachojua mimi, maji hata yachemke vipi, kamwe hayawezi yakasahau ubaridi wake. Na wewe hauwezi kusahau asili yako. Wewe ni malaya tu. Aya, utajitetea nini sasa? Na ndio maana kila siku nakufuma pumbavu wako ambao unaufanya. Mara ya kwanza nilikufumania na huyo mjinga wako Lufa, lakini ukaniambia oh, anakuomba msamaha. Mara ya pili tena ikawa hivyo hivyo. Okay, hii ni mara ya tatu. Utaniambia kitu gani nikakuelewa? Wewe ni malaya tu mbwa, wewe achana na mimi.
Mdori, na hapa mbele za Mungu wangu, huyu dada simfahamu na sijawahi kupiga picha ya namna hii katika maisha yangu. Nilichokigundua ni kwamba hii picha imeeditiwa, tena imeeditiwa kwa makusudi, na wala sijui imepigwa lini picha hii. Nisikilize mke wangu, kama kuna mtu anataka kutugombanisha, hakika hatafanikiwa. Naomba utambue kitu kimoja, nakupenda wewe na huyu mtoto wetu ambaye yuko tumboni mwako, lakini hivi vingine vinavyoendelea ni figisu tu na njama za walimwengu. Sielewi chochote mke wangu, naomba uniamini hicho.
Unajua nini? Naogopa sana kukupoteza Baba Karobo. Naogopa kwa sababu wewe ndio kila kitu changu. Usinifanyie hivi tena. Mume wangu, mimi nakupenda sana. Hata kama nikiona picha 100 moyo wangu bado unakuamini. Lakini naumia. Naumia kwa sababu mimi nakujali.
Mke wangu, hakuna atakayetutenganisha. Nitakulinda wewe na mtoto wetu dhidi ya hila zote za walimwengu.
Mume wangu, tupambane pamoja. Lakini ukinidanganya sitavumilia.
Sitokuumiza kamwe.
Pasheni mume wangu, unanishutumu kwa makosa ambayo sijayafanya. Mimi na Rufa hakuna chochote kinachoendelea. Unanishutumu bure mume wangu.
Nimejionea kwa macho yangu. Hivi wewe, ina maana unajichomoa beti, si ndio? Yaani unabishana na ukweli, hata aibu hauoni. He? Okay, tufanye hivi. Wewe ndio uko sahihi. Sitaki kuongea mengi sana, lakini kwa sasa nipo tayari kwa lolote lile. Ufanye kile kitu ambacho unaona kipo sahihi. Ni vile tu nimeshafunga ndoa na wewe, lakini kuanzia sasa hivi nipo tayari, hata ukiniomba taraka nina uwezo wa kukupa, ili mradi tu uende kwa yule mtu ambaye wewe umpendaye. Maana kumwacha mtu ambaye unampenda akaenda kwa mtu ambaye anampenda zaidi ni kumpenda pia.
Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Eh? Kisa bando? Hapana. Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena. Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, Unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000, na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute
Chris Bando, bei Kitonga.
Nikwambie kitu dada. Kusema kweli mimi najihisi kama sina bahati kwenye mapenzi. Na hata hivyo unavyoona nimesimama mbele yako hapa kukwambia hisia zangu. Ni vile nimejikaza tu kwa sababu sitaki kuunyima moyo wangu kuupatia kitu ambacho unastahili kupata kwa wakati huu. Mara nyingi nimekuwa nikiingia kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Lakini ajabu na kweli tumekuwa tukiachana tu bila sababu maalum. Ghafla tu penzi linaanza, linakolea, linaisha. Alafu nikisema nifanye tathmini, nichunguze kwamba kuna nini nyuma yangu kinatafuna mapenzi yangu, huwa sipati majibu yanayoeleweka. Mpaka sometime huwa nahisi labda watu ambao nakutana nao ndio si watu sahihi. Nimejaribu kujipa muda, labda nisipende, nikae tu peke yangu, nione kwamba maisha yataendaje. Lakini kama unavyofahamu, ikiwa kama ni binadamu ambaye umekamilika, huwezi kukosa hisia. Na matamanio ndio yanafanya watu tunapenda. Lakini baada ya kukuona nimeshindwa kuzuia hisia zangu kabisa. Honestly, nimejikuta nimetokea kukupenda sana. Unavutia kila kitu. Inabidi nikwambie hiki kitu. Wewe ni mwanamke mzuri zaidi ya wasichana wote ambao nishawahi kukutana nao. Please, naomba utambue nimetokea kukupenda ghafla. Natamani sana uelewe hiki ninachozungumza. Na nakwambia hivi kwa sababu hisia za mapenzi zimezidi nguvu ya maamuzi yangu. Nilikuwa naweza kupita hapa, lakini moyo wangu ukanigomea. Nimejikuta nasimama kwa sababu yako. Na hata kama nitakuacha uende, napata wasiwasi kwamba kuna wengi pia watasimama kukwambia hiki ninachokwambia hivi sasa. Na hii ni kutokana na uzuri ambao uko nao. Labda kama nitakuwa nimeenda moja kwa moja kwenye lengo, pasi na kuanzia mwanzoni. Naomba nitambue unaitwa nani. Na pindi utakapomaliza kunitajia jina lako, naomba ambatanisha na majibu ya maombi yangu. I really love you. Just give me a chance, please.
Maskini mkaka mzuri nimeshampenda tayari, lakini naogopa kumuua, maana kumuua mtu asiokuwa na hatia ni dhambi.
Mustafa, yule si kama anasimama na huyo binti?
Ndio, yule ni Kama.
Mungu wangu, kama amekwisha. Mustafa, tumempoteza Kam.
Kwa nini tumempoteza Kama? Na kwa nini unasema hivyo?
I say, Mustafa, nenda kamuondoe kama mazingira yale haraka iwezekanavyo, kwa sababu yule binti ambaye amesimama na Kam mimi namfahamu, na staili ile waliokaa wamekaa kimahaba, wale watakuwa wanatongozana. Sasa ikitokea yule binti amemkubalia Kam, baba, Kam tunamzika na kilo 2. Yule binti ni mwasirika.
Unasemaje bro? Yaani yule binti alisimama na Kam pale ameathirika?
Hebu nenda kamuondoe Kam pale haraka.
Dada, habari?
Salama.
Kam, samahani mara moja, nakuomba pembeni na mazungumzo naye.
Tafa, Sasa si ungenisubiri kidogo, maana nina mazungumzo na huyo.
Come please. Utarudi kuzungumza naye. Ni jambo muhimu sana.
Sasa nasubiri nini hapa? Si bora tu niondoke.
Karibu, ingia.
Dada Roy, umefuata nini sasa hivi hapa? Alafu Damdori hajalala.
Tulia wewe basi, sija kwa ajili yako. Alafu kitu ambacho unatakiwa kufahamu, humu ndani mimi nina uhuru muda wote, saa yote, naweza nikaja.
Samira! Samira!
Abe dada.
Hayo maji yangu ya moto tayari au bado?
Ndiyo dada, lakini kuna mgeni huku.
Kielele tu, nilikutuma umwite.
Roy, kakae pale. Sitaka kukuta hapa Damdori.
Oh, mamdogo huyo. Karibu sana jamani.
Asante mwanangu Mwaya, umechoka mwenyewe. Mwanangu, mbona kuja mwenyewe? Lazizi wako yuko wapi? Nakuona mwenyewe.
Mamdogo, yaani huyo wewe achana naye tu. Sitaki hata kumsikia, hata kumuona.
Kuna shida gani tena mwanangu? Afu na hiyo hali yako, hutaki kuwa na hasira kabisa.
Mamdogo, acha kabisa. Yaani hapa sitamani hata kuanza kukuelezea kinachoendelea. Ila unatakiwa tu ujue hali sio shwari. Mamdogo, nakuja mara moja.
Haya mwanangu. Sonia, yani huku mambo yako faa au tu, yani mambo yote yasharibika, yani hataki hata kumsikia, kwamba amekuja na kitumbo chake. Basi nikajifanya baby yuko hapa, akaniambia mwanao sitaki hata kumsikia, tayari kishanuka. Kwa hiyo fanyeni haraka, yani kaeni mkawa kula, msikae mbali. Haya sawa, sasa hivi yani.
Mwanangu wewe.
Alafu nimesahau kabisa. Utakunywa maji au juisi?
Juisi tu. Mika juisi tu.
Kwani Karobo huwa anarudi saa ngapi kutoka shuleni?
Muda sio mrefu anarudi.
Nimemisi sana kibonge wangu. Ehe, tuachane nayo. Na mume wetu vipi? Yuko ndani au?
Wote hawapo. Samira, leta juisi tatu sasa hivi.
Sawa dada, naleta. Baby.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena.
Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,